Nguvu ya Maombi na Family of Prayer.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutataka tuangalie na tuweze kukumbushana kwa habari ya uzima wa milele. Kwa nini Mungu ameuleta uzima wa milele katika maisha yetu? Na uzima wa milele unapatikanaje? Na uzima wa milele unapatikana vipi? Yamkini unaweza ukawa unajiuliza, mimi nitawezaje kupata uzima wa milele? Jibu rahisi na la msingi na ambalo ni jepesi ni kupokea kwanza Bwana Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hilo ni jibu la kwanza na ndio jepesi. Halafu ili ujue ni namna gani ambavyo utakapoweza kurithi uzima wa milele ufanye nini? Tunakuja kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10:23 ya kwamba vitu vyote ni halali lakini si vyote vijengavyo, na vitu vyote ni halali lakini si vyote vifaavyo. Ukirudi kwenye kitabu cha Wagalatia, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yeye apandaye kwa uharibifu atavuna, apandaye kwa mwili atavuna nini? Uharibifu. Naye apandaye kwa Roho atavuna nini? Uzima wa milele. Nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, ili uweze kurithi uzima wa milele na Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima ugundue kitu kimoja kinachoitwa wokovu. Na wokovu hautokei kwa maneno, wokovu hautokei kwa kucheza, wokovu unatokea kwa kumkiri Bwana Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kusema Bwana Yesu ni rehemu, unisamehe yale yote niliyoyatenda, kujutia dhambi ulizozifanya, kujutia makosa uliyoyatenda, wakati ambao Biblia inasema kwamba kwenye kitabu kile cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla ile siku zilizo mbaya ambazo utasema katika hizo sina furaha katika hiyo. Alo rafiki, nataka nikwambie leo nakula ujana, lakini ujana utakapokupalia utajua kwamba nilikuwa sina ujana, ila nilikuwa naharibu ujana. Leo utatembea na kila mwanamke, utakaye mwana mwenye shepu ya kila aina, lakini ujana utakapokupalia, rafiki, nataka nikwambie, utasema ya kwamba ningejua. Ile kauli ya kusema ningejua itakuja baada ya kuona matokeo. Ndio maana nasema ya kwamba chochote kipandacho leo ndicho utakachokivuna. Utakapopanda mabaya lazima uvune mabaya, ukipanda mema utavuna mema. Leo hii utaona ya kwamba mtu akikwambia acha dhambi, acha kutenda maovu, utaona ya kwamba anakuonea. Aisee, dunia ni tamu ukiwa unaona kwamba hauoni mbele yako kuna nini. Ukiona wewe huoni mbele yako kuna nini, utaona dunia ni tamu. Lakini ukishafika kule mbele ambako uko huoni, dunia imeshakuvaa sasa, imekupalia, ndipo utajua ya kwamba nilipokuwa niko kule nilikuwa napotea, nilipokuwa kule nilikuwa nimepotea. Lakini utakuja kukumbuka kumbe umepotea, huku umeshakongoroka, umeshaharibika. Alo ndani ya Yesu kuna furaha, alo ndani ya Yesu kuna raha, alo ndani ya Yesu kuna amani. Hakuna jambo zuri kama sio kuingia ndani ya Yesu Kristo. Kuingia ndani ya Yesu Kristo aisee ni raha sana.